Mkuu. Mkuu.
Ah, Kenneth,
Ndio
karibu. Yote uliyoyafanya umenifuata mpaka huku.
mkuu. Ina maana ya mimi kuwa hapa. Tafadhali naomba unisikilize. Huyu ambaye nimeongozana naye anaitwa Jay.
Okay.
Yeah, Jay ni wakili lakini hafanyi kazi ya uwakili.
Okay.
Na Jay amekuwa akiifuatilia hii kesi ambayo inamhusu marehemu Toboatobo kwa ukaribu sana. Yaani inamaanisha sana sana sana. Lakini pia mbali na hivyo, Jay ni rafiki wa karibu wa mtoto wa marehemu Toboatobo, mmoja wapo ambaye anaitwa Ganima, ni wa kike huyu mtoto. Yeah. Mkuu, mimi sitaki kumaliza maneno mengi. Mimi niko hapa kukuambia kwamba Inspector P ndo chanzo cha kila kitu. Yeye ndo mtu ambaye inabidi tumkamate, yeye ndo mhalifu kwenye hii kesi. Kwa sababu Inspector mkuu, kwa sababu Inspector P amekuwa akitoa siri.
Ah.
Siri ambazo mimi nimekuwa nikimpatia au mimi na yeye tukiwa tukiongea. Kwa sababu mkuu, angalia kwa mfano, daktari aliuawa kwa sumu, lakini yeye akasema kwamba amepata ajali. Lakini pia hospitali kule waliharibu mashine, kuharibu data zote ambazo zilikuwa zinahusu ile hospitali na mambo mabaya yote ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye ile hospitali. Lakini baada ya hapo Inspector P nikanamwambia inabidi tufuatilie hivi vitu, na yeye alikuwa hatoi ushirikiano kabisa katika kufuatilia haya mambo kiundani zaidi. Kwa mkuu, niko hapa kujisafisha kwako. Nahitaji nafasi ya kujisafisha. Mimi sio mhalifu, Inspector P ndio mhalifu. Na haya mambo yote ninayokuambia nisingeweza peke yangu bila usaidizi wa Jay pamoja na Ganima.
Lakini na taarifa kwamba we na mwenzio mlienda kukutana na Kondo Selo.
Ya, hiyo ni kweli, mimi nilikwenda na pale nilipofika mkuu, nilipewa maji ambayo yalikuwa yanadaiwa kwamba Kondo anahitaji maji, na haya maji nilipewa na Afande John. Mimi nikampatia maji yale, lakini yale maji mkuu, yanasemekana kwamba yale maji yalikuwa na sumu. Lakini yale maji nilipewa mimi na Afande John.